Elsewhere, the Kenya Bureau of Standards, KEBS, has advised businesses to be on the watch for super or expired items and to be cautious of imposters acting as their inspectors. John King'ori, the head of KEBS Meru, stated that they had received a lot of complaints from traders, particularly in the area where the imposters were allegedly harassing them and demanding bribes due to the presence of inferior and expired items on their premises. King'ori also expressed concerns about the actions of a group going by the name Consumer Protection Unit, which was engaging in unlawful raids, intimidating vendors and requesting bribes from them under the pretense of enforcing products standards.
Tumegundua kuna watu wengine wameingia kwa soko wanajitambulisha kama Kenya Bureau of Standards, lakini wao sio wafanyikazi wa Kenya Bureau of Standards wala sio agent wetu. Kuna wale wanajiita Consumer Protection Unit na wanatembea kwa maduka wanatafuta expired goods, na tumepata malalamiko mingi kutoka kwa wanabiashara kwa hii area ya Mount Kenya region, huko Nyeri, Meru na mpaka hapa Embu, na wanasema wao ni agents wa Kenya Bureau of Standards, wanajitambulisha hivyo, wanatafuta expired goods. Vile wanapata hizo expired goods hatujaelewa. Wanashika watu, saa ingine wanawapeleka mpaka police station. Ukikuja mtu yeyote kwa biashara yako anasema yeye ni mfanyikazi wa Kenya Bureau of Standards ama anafanya kitu chochote kuhusu kazi ile iko kwa mandate ya Kenya Bureau of Standards, ikuwe ni mambo ya quality, ikuwe ni mambo ya expired goods, ikuwe ni mambo ya health and safety, lazima uulize huyo mtu aweze kujitambulisha na utujulishe sisi kama Kenya Bureau of Standards.